Huyu dada anaitwa Kate, anapenda sana kuvaa kitomboi, hana muda na maisha ya mtu, yaani ni mtu fulani hivi kanyoka sana. Ana shoga yake mmoja hivi anaitwa Brenda. Kate apendagi kabisa kujichanganya mapati mapati na nini, afagilii. Hapa Brenda anamwambia jioni waende kwenye pati, lakini Kate anagoma na kuondoka. Upande wa pili tunakutana na mwamba mmoja anaitwa Ken. Leo kaja na gari jipya chuo, washikaji zake wakawa wanashangaa pale, wanafurahi kinyama. Ken akawaambia usiku wa leo wanaingia klabu na hiyo gari, kwa hiyo wanahitaji mademu kibao. Yaani haya ndo maisha ya Ken. Tunarudi kwa Kate, mida hii yupo gym. Sasa historia fupi kuhusu Kate ni kwamba kipindi cha nyuma akiwa mdogo, msichana fulani wa miaka 12 13 fulani hivi alifiwa na baba yake, kwa hiyo mama yake ndo akawa muhimili wa maisha. Kuna siku pale nyumbani mama yake alikuja na jamaa mmoja hivi anaitwa Kingsley. Huyu jamaa ni anko wake Kate. Hapa alikuja kukaa kwa muda wakati anatafuta kazi. Sasa huyu jamaa tumuite mjomba, sio anko kabisa huyu. Huwezi amini jamaa alikuwa na kibaka kiketi na udogo wake hivyo hivyo, alafu sio mara moja, alikibaka sana kwa muda wa miaka 3 mjomba, mpaka Kate akaamua awe anavaa kiume ili basi mjomba asimtamani tena, lakini wapi, lile tukio lilimuasili sana mpaka sasa hivi pigo zake ni za kiume yani, na amekaa na hiyo siri ya kubakwa miaka yote, hajawahi kumwambia hata mama yake. Kate anaishi na shoga yake Brenda. Huku mjini chuo, Ken yupo na demu wake mmoja hivi anaitwa Victoria. Anamwambia kwamba usiku wa leo kutakuwa na pati ya kusherehekea gari yake mpya. Washikaji wakafurahi sana. Muda huo Brenda na Kate wanapita pale. Brenda akawa anamuomba shoga yake na wao waende kwenye hiyo pati, lakini Kate afagilia hayo mambo. Ken ni wakishua, sio poa, maokoto kwake sio ishu. Mida ya usiku Brenda kashajiandaa kwenda kwenye pati, anamwambia Kate kwamba waende wote, lakini Kate anakataa. Kesho yake mida asubuhi, bi mkubwa anampigia simu Kate, anaanza kulalamika, mbona mwanangu siku hizi unipigie simu? Toka uende chuo imepita miezi 2, hujapiga simu hata kunijulia hali, hujui kama mi mzima au nimekufa. Kate akasema kwamba yupo bize sana na masomo, alafu akamkatia simu mama yake.